Coming back, ladies and gentlemen, thank you for having you. Asante kwa nyinyi ambao mnaendelea kutufuatilia na vitu kaa hizo na nini na vitu kaa hizo. Tunajua hichi hapa ni kijiwe fulani hivi cha burudani ambacho tunakitumia kwa ajili ya kwenda kuburudika na nini na vitu kaa hizo, lakini kitaalamu kabisa hichi ni kikao cha familia. Familia yetu tumekutana leo na tuna discuss baadhi ya vitu ambavyo ni important kukufikia na wewe kuvipata kwa wakati. That's why tuko hapa. Kwa ambao tunafuatilia YouTube, nafikiri hichi kitu tutakuwa tumekiona. Alianza Kicheche. Kicheche aliachia episode ya 15 na ya 16 ya series yake ambayo anaendesha ya Kibenten na nini.
Kibenten, yeah.
Na Clam pia ameiachia kwake jana. Nafikiri kulikuwa na ndivyo sivyo ambavyo ili happen hapa kati na nini, wakawa wamekamatwa. Nafikiri kwa ambao watakuwa wamefuatilia Newsbox hapa kati, nilikuwa na mawasiliano na kiongozi wa BASATA na tukawa tumeongea mengi sana, akanielekeza sababu ya vijana kukamatwa na nini na nini na vitu kaa hizo. Sasa baada ya ndugu yetu Clam Chris sasa kuachiwa, nilipata nafasi ya kupiga naye story na tukazungumza machache, na akawa ananieleza sababu ya hizi mishe kuwa hivi, ni kwa nini yeye kama yeye alikamatwa na mpaka sasa hivi nini kinaendelea, kwa sababu ilikuwa ni baada tu ya kuona movie yake ya na Snake Boy, Snake Boy imeachiliwa vitu kaa hizo, ikabidi nimvutie waya na nikazungumza naye.
Snake Boy, yes.
Haya hapa ni machache ambayo niliongea na Clam.
Tulikuwa tuko location tunashuti, ghafla wakaja polisi na kudai kwamba nahitajika niende kituo cha polisi. Nilipouliza shida ni nini, kanaambia kwamba nafanya kazi pasipo na utaratibu, sizipeleki kwenye bodi ya filamu kwa ajili ya kukaguliwa. Hapo ndipo wakanichukua na kunipeleka kituo cha polisi. Nikalala usiku ule, asubuhi yake, kwa sababu nilichukua kwenye majira ya jioni, nikalala usiku ule, asubuhi yake wakaja viongozi kutoka bodi, tukafanya mazungumzo, wakanambia sipeleki kazi kukaguliwa, na before waliwahi kuniita, waliniita, kuna clip tulitengeneza ikawa haina maudhui mazuri kidogo, kwa wakaniita wakanambia kwamba hii clip haiko vizuri na pindi unapotaka kutoa kazi zako unahitajika ufike bodi zikaguliwe, baada ya hapo ndipo upost. Tukasema sawa, lakini niliondoka nikaenda nje ya nchi, nilienda Uingereza kidogo. Kwa hiyo baada ya muda nikarudi, na niliporudi nikaanza kuiandaa Snake Boy. Sasa wakati niko Uingereza kuna clip ambazo nilishazishuti huku, kwa hiyo kule nikawa tunaziposti, ambazo hizo klipu pia zilikuwa hazijakaguliwa na mimi nikawa naziposti nikiwa kule. Kile kitendo bodi kikawakwaza, ndipo wakafungua kesi. Hivyo niliporudi naiandaa Snake Boy, ndo hayo mambo yakatokea. Kwa hapo polisi tukaongea na uongozi wa bodi, kwa sababu ni walezi wetu na ndio wanatusimamia, na kama unavyojua mtoto akikosea huwezi kata mkono, utamsema yataisha. Kwa hiyo tukayaongea yakaisha, tukaelekezwa vizuri namna ya kuweza kufanya kazi na namna gani tunaweza fika mbali zaidi, na miongozo kadha wa kadha tukagewa na bodi. Tunawashukuru na tumejifunza na tunaahidi tu kila kazi itakayokuwa inatoka kwa sasa ya Clamvevo itakuwa inapitia bodi ya filamu Tanzania, inakaguliwa kisha ndipo inapostiwa YouTube. Na niwashauri tu ndugu zangu ambao wanafanya shughuli za YouTube za kuandaa filamu na kuposti YouTube, wapeleke bodi ya filamu kabla hawajaposti ziweze kukaguliwa, kisha ndo waweze kuziupload kwenye mitandao yao ya kijamii kama hivyo YouTube, kwa sababu bodi ya filamu Tanzania ipo kwa ajili ya kukagua filamu. Sasa unapoposti bila ya kukaguliwa ni sawasawa unakeuka taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo
Huyu hapo ni Clam sasa ambaye alikuwa akielezea machache aliyomkuta na nini na vitu kaa hizo. Mzee baba, hii kitaalamu inaitwaje?
Da, mimi kwenye hilo sakata shida ipo kwenye mabaraza ya mikoa. Mabaraza ya mikoa hayana nguvu ya ile nguvu kabisa kwamba wanaweza wakamwajibisha msanii. Kwa sababu malalamiko yalikuwa kwamba how mimi nimeenda location kwa mfano Dodoma, nitoke Dodoma nilete story, nilete zile klipu kwenye baraza Dar es Salaam zipostiwe. Sio kwamba ni mimi tu ndo nimepeleka pale, kuna foleni nitaikuta.
Watu wengi, yeah.
Kwa hiyo ngoja tu tupite hivyo. Sasa ingekuwa huku mikoani ambako wanaenda mabaraza yapo smart, basi wangekuwa wanamalizana huku huku na zinaruhusiwa zinaposti kule, inafika ni ripoti tu ya, lakini kitu kingine sasa how yani Muda wote yani wanafanya kazi, wanafanya, hamtoe maelekezo ya kisheria. Ili sasa mtu umeshaandaa bajeti na nini na nini, upo location unashoot, ghafla hii mapoti yao, acheni twende huku. Sasa inakuwa kidogo inaleta usumbufu. Hivi ni vitu ambavyo watu sio lazima tuwe tunafanyia tu shughuli zetu Dar es Salaam, hapana. Kuna namna tutahitaji kwenda Zanzibari, kuna mara tutahitaji kwenda Kigoma, tutahitaji kwenda ndani kabisa ya misitu huko.
Yeah.
Kwa hiyo tumeenda kule tumekamilika na kila kitu.
Yaani inabidi tukimaliza tupost yani.
Tunamaliza huko na tunapost, tunarudi tunakaa. Unajua njiani chochote kinaweza kutokea. Hivyo yani wangejaribu kuboresha huku mikoani, waongeze nguvu mabaraza ya huku mikoani yaweze kufanya kazi vizuri na wasanii wote bila kubagua.
Okay.
Yes.
Ushi, hichi kitu kinaongea nini kwako?
Yeah, kuna ile watu wanadai na kusema kwamba kitu kikishatokea ndo mtu moja kwa moja anajifunza kitu fulani katika kile kitu ambacho kipo. Nafikiri kwamba Clam kuna maneno fulani ambayo yameyazungumza ya kuashiria na kuonyesha kwamba anajuta kwa kile ambacho alichokuwa anakifanya. Kwa sababu anadai na kusema kwamba alikuwa yupo location, so mara ghafla mapoti yao. Umeona bwana, acheni hiyo vitu, twendeni hivi, umeona?
Nzege hivi.
Kwa hiyo pale kuna gharama ambazo tayari alikuwa tayari kashazifanya pale. Umeona? Kuwalipa watu ambao watakaofanya kazi pale, sawa, kuwalipa watu ambao yule shooter ambaye atakaye shoot na hiyo movie.
Watu watakula nini?
Umeona? Watu watakula nini, chakula tayari,
Watu wanakula nini?
Watalala wapi?
Usafiri pia.
usafiri, watalala wapi. Kwa hiyo ni moja kati ya hasara tayari ambayo alipata, umeona? Na ndio maana ukija ukiangalia katika clip hiyo hapo ya kwake akiwa anazungumza, amekuja kudai mwishoni na kusema kwamba watu wafanyeje, watu wao wanajituma katika namna moja namna nyingine, ili mradi watu ukitoa kitu chako unapeleka kwenye bodi inayokagua, sawa, filamu hivyo, sawa, ili mradi kutengeneza mazingira mazuri katika namna moja namna nyingine katika pande zote, umeona?
Ya filamu ya wanakagua na nini.
Yeye amekula hasara pia kwa upande wa nchi, sawa, amekiuka masharti ya serikali, sawa, pamoja na sheria za
Amekiuka ya.
Sheria inafuata pale.
serikali.
Sheria
Wewe
Sheria inafuata mkondo wake.
inabidi tuishi namna hii.
faini, unapigwa faini.
Ya tuishi namna hii, fanya hivi hivyo yani.
Yani
Ya
Bro Snitch, hili kwako linasema nini?
Yes. Watu wajifunze. Ya maana wengi wanafanya kwa kufata mkumbo. Nachosema watu wajifunze ni kile kwamba kuna mtu unaweza kumshauri. Oya mwanangu, hii inahitajika tufanye hivi moja mbili tatu. Lakini kwa sababu yeye maokoto yake anasoma, hataki kujua hizi sheria sheria zingine huko.
Zinamchelewesha.
Anaona kama zinamchelewesha yani. Kama hivyo alivyosema brother hapo kwamba kituo ni kimoja tu Dar es Salaam. Ehe, tuchukulie watu wa mkoa wa Kigoma sasa. Wenyewe ukiwaambia wafanye hizi process za kwenda mpaka Dar, wanakwambia kwanza ukienda Dar ukitokea mkoani Kigoma sio kwamba unasafiri.
Kwa mbali sana.
Yaani hapo unafunga safari, unafunga safari.
Unafunga safari.
Umeona? Ndio tuseme leo sisi tunataka tuposti movie yetu wiki kesho.
unabidi ufunge safari kwanza.
Tunafungaje safari tuna umeona? Kwa ni na ushauri pia kwamba hivi vitu labda tawi hizi zingekuwa mikoani pia huku ili watu waje wapate nafasi za kuripoti kazi zao mapema, kurahisisha nini kazi zao ili tusifike kule, tusifunge safari yani.
kurahisisha.
Tusiishie kufunga safari. Yaani ni kwamba tuwe tunasafiri yani nasafiri natokea hapo wilaya ya Kasulu nini?
Tuwe tunasafiri. Kufunga safari.
Naingia kabisa hapo mkoani na maliza kazi yangu narudi.
Ndio unarudi hapa.
Yeah.
Nakumbuka back in the days pia Wakazi aliwahi kuilalamikia ili swala la baraza kuwa linafunga baadhi ya nyimbo na nini, akasema kwamba kwa nini baraza leo linaonekana tu baada ya msanii kukosea, wasitenge nafasi kwamba okay, tumeona huyu hapa anakuja, let's say msanii kama Rapture,
Yeah.
Yes.
baraza lione kwamba okay, huyu very talented lakini hana elimu ya muziki.
Yeah.
What if baraza linaweza likamchukua na kumpeleka labda nje ya nchi kwamba okay, nenda usomee hii kozi, baraza inakulipia ukasomee muziki angalau kwa miezi 6.
Kibongo bongo sasa, yani bongo sasa, tuko bongo hapa.
Tuko bongo hapo
Okay.
Yeah, hapo ni bongo. Yaani hizo ni plani za miaka 100 mbele huko labda inaweza ikatokea.
Kibongo bongo ni ngumu. Sio kwa sasa hivi.
Sio kwa sasa hivi.
Kwa wenzetu hayo mambo yapo, yanawezekana, hayo mambo yapo kabisa, yanafanyika. Kumwelimisha mtu before hajakosea inatokea, lakini hata wazazi wengi, hata kwenye baadhi ya familia anaonekana tu anakuja kusikika mtoto amevunja jagi, ndo faza sasa huyo hapo.
Amevunja ya ndo fa zake sasa ndo anatokea sasa.
Yeah.
Kwa hiyo inatokea lazima kwenye tabia hizi kunatokea mgongano kati ya anaelelewa na anayeelea.
Na anaelewa.
Lakini kama kutakuwa na mawasiliano ya kabla, mbona vitu vinaenda peace tu.
Okay.
Alafu tena mnakuja kuzuia, kwa mfano kufungia wimbo, watu washa download yani unachezwa kila sehemu, ndio mnakuja
Tayari kila raia anao yani.
Yes.
mnachozuia ni nini?
Hamna.
Na hizi fine na zenyewe zinakuwa zinatokana na makosa ambayo wameyafanya wasanii.
Yeah.
But baraza inakuwa haija invest chochote ili kumuelimisha huyo ambaye amekosea. Hii baraza kuamua kuchukua maamuzi ya kufunga, hii ni sawa kweli?
Tuna safari ndefu sana. Safari yetu kwenye kufikia malengo na maendeleo tuna safari.
Bado inabidi tusafiri vya kutosha.
Safari ndefu sana kwa sababu tupo karne ya 21, tunaishi na kanuni za karne ya 17. Umeona? Kwa hiyo
Back in the days kweli kweli.
sasa lazima kutakuwa kuna mpishano tu wa vitu. Yaani kuna vitu vitakuwa havikai sawa kwa sababu kuna lazima kuwe na marekebisho kwenye kanuni kulingana na saizi dunia ipo kasi sana. Dunia ipo spidi.
Hivyo yani.
Enzi zetu tunasoma sisi tulifundishwa mahindi ukipanda siku 112 siku 90. Leo kuna mahindi ya wiki.
Mahindi yanaliwa baada ya wiki.
Jumatatu naweka shambani, Jumatatu ijayo unaanza kula. Kwa hiyo lazima vitu vyote viende, yani viende kulingana na spidi ya dunia inataka kitu gani. Miaka ya nyuma mwanamke kuvaa suruali alikuwa anachukuliwa kama mtu wa ajabu sana, yani ameshindikana. Lakini saa hizi zinavaliwa.
Kuna mdada anaitwa Joketi ametinga suruali yake fulani na yuko bungeni yani.
Yani zinavaliwa tena hatuoni ajabu.
Hii itakuwa na mjadala wake one day. Lakini last card bana tunaidondosha kwa mwanetu DullahMakabila ambaye kwenye Instagram yake aliposti na kusema kwamba alitoa tangazo, by the way, akasema tangazo kwa msanii yeyote yule. Alitaja wa Singeli, uwe msanii wa Bongo Flava, uwe msanii wa hip hop. Kama unajijua una video yako, toa sasa hivi kwa sababu siku si nyingi nitasimamisha nchi kwa kuvunja rekodi ya nyimbo yake ile ambayo ameitaja Pita Huku, kwamba nyimbo ambayo anakuja kuifanya sasa hivi inakuja kuvunja rekodi ya Pita Huku. Na kuna baadhi ya watu ambao wamedondosha komenti zao, kwa mfano kama Eliudi Samueli amesema ila Abdalla bana.
Abdalla ana mikwara.
Abdalla una vitisho.
Sema Dulla kwenye Singeli, Dulla kwenye Singeli ana big idea, ni moja kati ya kipaji kikubwa. Kwanza wakati WCB wanapanga kutambulisha mtu wao, mimi akili ilienda kwa Yes.
Ilienda kwa DullahMakabila.
Ila basi wakaja wakani prove wrong.
Kuna Mkojani naye pia amesema we naye mimi sitoi video yako naijua.
Ya, lakini nimeona teaser. Niliona teaser ya hiyo video.
Teaser, yes.
Yes. Kwa idea, kama idea ndo ile, basi jamaa atakuja kutisha.
Okay.
Yeah, lakini hata kama ningekuwa msanii na misingeshusha ya kwangu.
Kwa nini?
Sasa tungepambana huko tu, competition, tuangalie namba tu, mwisho wa siku kila mtu ashinde mechi zake, maisha yaendelee.
Tuangalie namba sasa. Kuna msanii kama Ndaro pia naye alikuja akamwambia, oe, akamwambia DullahMakabila usipoiposti Jumatatu mimi naiposti kwa sababu ninayo.
Kama anayo.
Tayari anayo kwamba usipoiposti mimi nitaiposti.
Yeah. Na ni hivyo.
Tujaribu kumuona DullahMakabila kwanza. Dulla na hawa wasanii wengine wa Singeli waliopo. Kwa unavyomuelewa Dulla, hichi alichokiongea yeye kinakuja na nini labda?
Kwanza kwa ninavyomuelewa hichi kinachokuja, kwanza mi kwa upande wangu naona kitakuja na ukubwa wake kama alivyosema hapo. Kwa kuwa jamaa kama tulivyosema hapo mwanzoni kwamba jamaa ana moto wake fulani hivi ambao akifanya kitu lazima ukione kwanza.
Yeah, kweli.
Kama hiyo Pita Huku nini ilipigwa, ilichezwa kila kona. Ni vile kama kutakuja idea kubwa zaidi ya hiyo, basi itakuwa ni kitu kikubwa kama alivyosema, atakuja kusimamisha nchi kwa dakika zake hizo ambazo amezitaja hapo. Yala anataka kusimamisha nchi. Kwa hiyo basi tumwachie nafasi tuone nini kina happen kwa upande wake.
Ushi, hii kauli ya DullahMakabila inaongea nini kwako?
Kwanza kabisa, yani ukimzungumzia Dulla, yani unamzungumzia King of Singeli.
Hitsmaker by the way.
Yeah. Ni moja kati ya wasanii wa Singeli wanaofanya sana vizuri. Kwa hiyo Huwa sometimes anachukua muda mwingi sana anakaa kimya. Lakini akija akifanya anafanya kweli na anamaanisha kweli katika kile ambacho anachokizungumza. Kwa hiyo mimi sipo mbali sana na yeye kufuatana na hiyo kauli yake aliyoitumia na kusema kwamba ataisimamisha kila kitu au atasimamisha kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika. Kwa hiyo ndo atakuwa yupo on training. Yawezekana ikawa kwa sababu hiyo Pita Huku, tusidanganyane bro. Sawa, ni moja kati ya migoma ambayo ilitikisa sana hapa nyumbani kwetu Tanzania, sawa.
Kweli.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo iliguswa na watu wengi sana. Walio wengi sana waliipenda, ilichezwa. Sawa, ilikuwa ipo on trending kabisa. Umeona? Kwa sababu nafikiri kwamba kipindi hicho pia Diamond naye alikuwa amedondosha ngoma. Umeona? Lakini alivyoachia hiyo ngoma moja kwa moja alifanyaje? Alizima kila kitu kabisa.
Kila kitu, ibidi tumsikilize yeye kwanza.
DullaHmakabila. Kwa hiyo ni moja kati ya wasanii ambao mimi mwenyewe binafsi nawakubali sana katika upande wa Singeli, namkubali sana Dulla.
Okay.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kwa hicho ambacho alichokizungumza atakuja kufanya kweli.
By the way, DullahMakabila bana amekuwa, mimi binafsi sidhani kama amewahi kufanya nyimbo ambayo ni ya mapenzi. Kwa sababu nikijaribu kupita pita kwenye YouTube channel yake hapa, ana baadhi ya nyimbo zake. Kwa mfano tukianza kama Dua, Ningekuwa Dem, Pita Huku, kuna Nimegairi Kufa, kuna vibadhi Hujaulamba na nini, Kabila, kuingizwa pia na yenyewe, itakuwaje nini, ni baadhi ya nyimbo ambazo amekuwa akiwa tofauti na wengine, kwa sababu kuna ambao wamekuja, kuna hizi hapa Nakupenda Wewe na Wewe Bwana Wako, ni baadhi ya singeli ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana, lakini DullaHmakabila amekuwa akija
Pita Huku, Hujaulamba, Tabia yake Singeli na mapenzi kidogo kama vinapishana hivi.
Lakini watu kama wanailazimisha kuichomekea humo humo.
Yani kama yani bado yani vinapishana sana.
Hiyo hapo ni last card bana kwenye 120 ambayo tumeidondosha kwa mwanetu DullahMakabila, lakini pia Clam Vevo. Tulikuwa na baadhi ya story ambazo tumezungumzia, BSS, Bongo Star Searches na nini. Watoto wanatakiwa waongezeke huko nchini Korea Kaskazini.
Korea Kaskazini ba.
Inabidi uongeze watoto wanetu jamani.
Zaeni bana.
Rais amelia alafu.
Rais amelia, watu wameisha. Za.
Lakini pia bado tunaendelea kuunga mkono juhudi zinazofanywa na mwanetu Nyago.
Yes.
Mpaka huko alipofika. Hii inaonyesha kwamba anaonekana na anafanya vizuri.
Yeah.
Lakini pia bado tupo pamoja na wanaoomba na kuwaombea watu ambao wamepatwa na majanga ya maji ya mafuriko.
Kule kule mkoani Mara.
Bado tunaendelea kuwaombea pia, na tunaomba waliodhurika basi angalau Mungu awape ahueni ya mapema, waangalie kwa jicho la huruma.
Awatazame. Yeah.
Sasa yani kama ni anasafisha dhambi sasa tumekoma, tushatubu sasa.
Yes.
Haturudii sagodi, sagodi tuone. Bro Snitch, tuna sign out.
Yes.
Una chochote cha kusema before hatujaondoka?
Yes, ngoja mimi nilizungumzia hili kupitia Instagram account ya mwanetu Yellow Bill Lemoda, mmoja kati ya vijana ambao walifanya vizuri sana kwa hapo nyuma. Tena hitmaker wa ngoma ya Lele Lobe, kitu kama hicho na vitu kama hivyo.
Na vinyimbo vyake.
Ni kwamba jamaa alikuja akaposti kitu ambacho kilinishangaza kidogo.
Kitu gani kaka?
Akasema kwamba ukirizika kufa mapema, kwa unatakiwa umuoe msichana wa Kibembe.
Aha.
Kwa hiyo
Na yaani ukirizika kwamba mimi nataka kufa mapema sasa, inatakiwa uje umuoe msichana wa Kibembe sasa. Hapa kuna comments za Nelly na
Sijapenda.
ametuachia shemeji huku sasa.
yes, kuna Nelly aliuliza kwamba vipi brother ule mke wako sasa?
Huyo shemeji sasa.
Nafasi gani?
Kwa hiyo mke wako yeye ni vipi hapa? Nelly akaja aka comment kwamba kama vile ameenda upande wake sasa.
Nakuja.
Huyo sio mbembe huyo. Yaani kama vile mwipwa wa
Nakuja.
Yani yeye wajomba yani.
Wabembe hivi na sio mbembe. Lakini jamaa alikuja akajirudia kupitia status yake, akawa ameomba msamaha.
Namaliza natoka hivi, tukutane hapo.
Unaona kuna ile comment nyingi afu zinakuvuruga. Unaona kama umekosea sana yani.
Mwisho siku dakika za 90 unajiona wewe ndo mkosaji sasa.
Lawama nyingi yani. Jamaa akasema kwamba mnisamehe nini? Unajua tena kuna ile kukosea na nini, basi naomba mnisamehe. Nikawa naona kama kuna kitu alitafuta kiki hivi.
Yani kama anataka atushtue vile.
Akasema kama tushtue hivi unaona.
Ili mradi yani watu waangalie kwamba je, kuna watu wananifuatilia kweli au vipi?
Yes, unaona yani ilivyokuwa hivyo mimi nilivyopitia nikasema ngoja nisome basi hata hizi comments. Comments zilikuwa zinalaumu sana kwamba ndo watu wamekukuza nini na vitu kama hivyo. Afu usitegemee kwamba Ilikuwa ni leo ndio ilikuwa birthday yake, afu amepost kitu kama hicho. Kwa hiyo watu kuliko kwenda kumuishi birthday, walibidi wakaanza
Wakaenda kulaumu.
Yani wakawa na kwa hiyo na yeye mwenyewe alijiona kwamba amefeli. Yani unazitaka zile rambirambi nini, tunakuishi nini vitu kama hivyo, lakini yeye alikuja kukutana na comments ambazo kidogo
Ametuchanganyia nywaya nyingi sana. Ushi, una chochote cha kumalizia labda?
Ya, ni kwamba mambo ni mengi sana, so na kwa hapa nyumbani kwetu kuna baadhi ya vitu vingi sana vinavyopita. Kama ilikuwa ni jana ile juzi. Nimepitia baadhi ya status, so nimekuta comment nyingi sana kwenye status ambayo aliweka Bwana Frank Show. Ni kati ya wasanii wanaofanya vizuri sana kwa sasa hivi.
Vituko vyake na yeye.
Mr. Walimwengu, sawa. Akidai kwamba sasa hivi yani mpate kumuona tu akiwa anatembea peku. Yani ndo style ambayo amekuja nayo mpya. Huwezi ukajua ni kwa nini au kwa sababu gani, lakini ndo kaamua sasa hivi.
Niliwahi kuongea naye akaniambia kwamba sijui tope, sijui anahofia kuharibu viatu vyake.
Ila alipost na akamedai kwamba ndo style yake mpya sasa hivi anatakaje Avae viatu kwa
Avae viatu tena.
Basi.
shooting zake kwenye nini mambo yake kazi. Kwa anakuwa anafanya hivyo.
Tumsamehe bure.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vilishangaza sana kwa sababu so easy kwa msanii wa hapa kufanya kitu kama hicho.
Sio pole pole Kuamua kufanya hivyo.
Kwa hiyo ni swala ambalo lilistajabisha kidogo. Ya hivyo yani.
Mzee baba.
Yes.
Tunaondokaje?
Bana, shukran. Ya, shukran, tumeingia Disemba kibabe namna hii na we hope tutakwenda kuimaliza pia kibabe. Niwaambie tu kwamba next year kuna vitu kibao sana vipo na kila mwanafamilia wa KASACO naamini atafurahi.
Ata enjoy by the way.
Enjoy, atafurahi na mambo yatakuwa mteremko kamseleleko hivi. Niwatakie tu mwaka ujao mwema. Mwaka ujao.
Oh, mwaka huu tumeumaliza.
Uwe wenye mafanikio kabisa. Yes, kwa sababu kama ulikuwa na plani ya kuzaa mwaka huu na leo basi ndio hivyo, hakuna namna tena. Labda kama ulikuwa na mpango wa kuoa ndio hivyo, tarehe 6 leo siku 25 hizo hapo
zimebaki, ni kama hujaoa hapa kati basi.
Basi. Kwa hiyo mahesabu ya mwaka huu tunakamilisha kamilisha, na ni mwaka ambao una vibe lake la kutosha hapa, watoto wadogo, watoto wakubwa, kuna sijui magrupu kule baadhi kuna wameamua.
baadhi ya wameamua na wenyewe
Kwa hiyo Disemba inaenda kutufurahisha.
Inaenda kufanya tu enjoy.
Yes.
Yeah. Sawa bana. Sisi tuna sign out kama hivi. Naitwa official Roykan _255 crash wa dada yako. Nilikuwa na Raston 4G mzee baba.
Mme wa mtu. In the house.
Mme wa mtu. Ambassador of the ghetto. Ushi Gang aka Mr Timberland. Au sio?
Hivyo hivyo baba, siku hizi watu wanazingatia sana miguu.
Sikupingi kaka. Bro Snitch.
Yes.
Pale Hivi.
aka Bro Snitch wakishua yani. Ukimalizia hapo.
Bro wakishua kaka.
Yeah, natakiwa ni wakishua mzee.
Sisi tuna sign out kama hivi, official Roykan _255 the Don. Umetisha sana mzee wangu wewe.
Kisha kama corona mwana.
Maji yameloana huku.
KASACO TV. We make it happen.